Ahlan wasahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, bila shaka ni siku ya Jumanne, ikiwa ni tarehe ngapi leo? Ni tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 2023. Mtazamaji, hii leo tunajitosa katika swala zima la maswala ya biashara, na hii leo tutakuwa tunaangazia hii biashara ambayo labda haijazungumziwa na wengi, ila sisi hii leo tunaipigia darubini, na ni biashara ya ngozi. Unajua wengi wetu tunaenda dukani tunanunua viatu, wengine wetu tunaenda tunanunua ile inaitwa jacket, lakini hatujui jamani, hivi viatu na hizi jacket ama pia suruali zinatengenezwa kutokana na nini? Wengine wanasema labda tu ni material tu ambayo imenunuliwa dukani, lakini wengi wetu hawajui kana kwamba tumevalia ngozi, na si ngozi ya kondoo, bali ni ngozi ambayo inatumiwa kutengeneza hizi bidhaa. Kwa hivyo mtazamaji, hii leo ndani ya NTV Sasa tunamulika hii biashara kwa kina, tuielewe kabisa. Yaani ule mnyama pale, tuseme kama ni ng'ombe ama ni mbuzi, baada ya kuchinjwa ile ngozi inafanyiwa nini? Wengine wetu tumepiga sherehe msimu wa Disemba, tunachinja ng'ombe, tunachinja mbuzi, alafu zile ngozi tunaitupa. Tusilolijua ni kana kwamba ile ngozi inaweza leta hela katika mifuko yetu. Na mtazamaji, basi nitakuwa pia baadaye naungana na mwanahabari mwenza Vera Moraa ambaye atakuwa anatupatia picha kamili katika kiwanda cha kutengeneza hizi ngozi, akituonyesha baada ya ngozi kutoka kwa mnyama hadi pale ambapo inafika katika bidhaa kama kiatu inakuwaje. Na pia vile vile studioni siko peke yangu, niko na wageni ambao nitakuwa na kujumuisha kwao kwa muda usio mrefu. Lakini pia wewe nataka nikujumuishe katika mitandao yetu ya kijamii, na nimekuuliza swali, ngozi za wanyama mnaowachinja huwa mnafanyia nini? Hizi ngozi za wanyama mnaowachinja huwa mnafanyia nini? Mtazamaji, nakusihi uzungumze nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Kumbuka kwamba kila siku ya Jumanne tunaangazia swala zima la biashara, ikiwa hii leo ni biashara ya ngozi. Sasa turudi hapa studioni. Leo pia mimi ni mwanafunzi kama wewe tu mtazamaji wangu, na ni fahari yangu kumleta huyu mgeni wetu Timothy Kile. Huyu ni mtafiti mkuu katika hili shirika la KIRDI. Atakuwa anatujuza mengi, na pia baadaye tutaungana na mwanauchumi Sande Oyolo. Bado hajawasili studioni, lakini akiwasili bila shaka tutaendelea naye. Karibu sana Bwana Timothy Kile.
Asante sana.
Ehe.
Kwa jina langu si Timothy, ni Thomas Kile.
Ah, Thomas.
Ni Thomas Kile.
Ah, kunradhi.
Asante, asante. Yeah.
Naam, karibu sana. Sijui kama umevalia ngozi leo.
Leo nimevalia ngozi, naona niko na kiatu ambayo tunatengeneza si wenyewe kule and hiyo nimevaa kiatu hii leo ambayo ni ya ngozi.
Naam. Ni ya ngozi kabisa.
Yes, yeah.
Lakini unajua mtazamaji wangu akisikia ngozi, kwa sababu ndio tumeenda sikukuu Krismasi, mimi mwenyewe nimeona tukichinja ng'ombe, tukichinja mbuzi, lakini baada ya hapo sijui ngozi inafanyiwa nini.
Ndio.
Sana sana wanaona wazee tu ndo wanachemsha ile kichwa, lakini ngozi ni kama tunaitupilia mbali. Labda tu utupigie, utupatie taswira kamili. Ngozi ndio ifike pale ambapo ni kiatu ulichokivalia wewe, hatua inakuwa vipi?
Asante sana. Ngozi kawaida inaanza kutoka kwa mnyama. Ngozi inatoka kwa mnyama yeyote yule tunafuga nyumbani, awe ni mbuzi, awe ni kondoo, awe ni ng'ombe mzima.
Naam.
Baada ya hiyo ng'ombe kuchinjwa, basi huyo ngozi ng'ombe itanunua ngozi. Na kuna wale ambao wanakusanya hiyo ngozi, wanakuwa katika hiyo biashara ya kukusanya hiyo ngozi na wanaipeleka kwa viwanda vile ambavyo vinatengeneza ngozi. Na ikiwa kwa hiyo kiwanda kutengeneza ngozi, basi inapitia stages kadhaa ambapo hii ngozi inaundwa, inatolewa manyoya, kutoka manyoya inawekwa madawa mengine mengi pale ambapo inaenda msururu kwa kiasi kwamba itachukua muda wa siku 14 hivi, alafu mwishowe ndio inakuwa ngozi.
Naam.
Na hiyo ngozi sijui ninahitaji, manake ikiwa mbichi ni ngozi na ikipitia huko kwote inakuwa ni ngozi, lakini kwa Kiingereza tunasema hides and skins.
Naam. Ni ngozi bado. Aha.
Kwa hiyo hide or raw skin ni ile ambapo inaweza oza, lakini ngozi yenyewe ile inakuwa ni ngozi ni ile ambapo ikipitia kuundwa haitaoza. Kwa hivyo jambo kuu na ile inakuwa inatakikana kwanza ni hiyo ngozi itoke kutoka ile kiwango cha inawezaharibika alafu inawekwa kiwango ambacho haitaharibika hapo mwisho mwisho.
Mm. Kwa hivyo umegusia kwamba hii ngozi inaweza haribika. Tuseme kwamba ngozi inataka siku ngapi ndio iharibike? Tukichinja sawa, kuna wakati ambapo tunapochinja pia tunaanza kusikia ile harufu ya ngozi inatoa. Kwa hivyo ikipelekwa katika viwanda, inapelekwa baada kabisa ya kuchinja ama pia tunaipatia muda pale nyumbani?
Ngozi inachukua masaa 6 tu kabla ianze kuoza.
Mm.
Kwa hivyo mwenye kutoa hiyo ngozi kwa slaughterhouse anatakiwa awe na mafunzo kamili ambapo within the 6 hours hiyo ngozi inashughuliwa kikamilifu. Kwanza either inaweza chumvi ama ipelekwe straight ama ipelekwe moja kwa moja kwa wenye kiwanda wale wanatengeneza hiyo ngozi.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ngozi, kitu ya kwanza kwamba ni kuiangalia kabisa isioze, kwa sababu ikioza na wale watafikia kwa factory hawatatoa ile ngozi ya kutengeneza kiatu kiwa mzuri.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo au tuko nao mafunzo huko kwetu Kirdi ambapo tunaweza angazia jinsi ya kufanya hiyo ngozi isioze.
Naam. Mhm. Naam.
Yeah.
Naam. Na hapo umegusia kwamba ngozi kuna wakati wengine ambao inawekwa chumvi. Hebu turudi siku za kitambo. Sijui kama kitambo mababu zetu walikuwa wanavalia viatu ambavyo vimetengezwa katika viwanda. Natumai kwamba walikuwa wanajitengenezea labda wao wenyewe. Wakamba utasema mikalia.
Imekalia.
Sasa walikuwa wanahifadhi vipi ile ngozi?
Ile ngozi walikuwa inahifadhi wakitoa kwa mnyama, walikuwa wanaanika kwanza, inakauka kidogo, lakini baadaye walikuwa wanapaka mafuta, ambapo hiyo mafuta ikiingia ndani inakuwa na uwezo wa kutengeneza hiyo ngozi isioze.
Mhm. Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Hawakuwa wanajua kwamba kama walikuwa wanaifanya kuwa haitaoza, lakini utafiti inaonyesha kwamba kuna hiyo process ukiweka mafuta kwa ngozi ambayo ni mbichi na uanike kwa muda, alafu iwe na joto kiasi kwa muda, itakuwa hiyo ngozi haitaweza kuharibika.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hivyo hawakuwa wanajua kwamba kama walikuwa wanahifadhi hii ngozi
Mhm.
isioze, hiyo ndio walikuwa wanafanya, lakini ilikuwa tu wanafanya kwa mtindo, lakini
Naam. Na ni mafuta maalum ama ni mafuta yoyote yale?
si mafuta maalum. Hata yale mafuta kutoka kwa ng'ombe yenyewe yale inatolewa pia hiyo, muradi kwamba hiyo mafuta utaiyeyusha kwa muda at a certain degree level, alafu itaingia ndani kwa hiyo ngozi, alafu itafanya hiyo ngozi isioze.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Huo ndio mtindo ulikuwa wa zamani zile.
Mhm.
Wengine tunasoma kwamba walikuwa pia wanatoa ule ubongo wa wanyama, wakitoa kichwa pia walikuwa wanapaka pia, nayo hiyo iko na nguvu ya inaweza fanya hiyo ngozi isiose.
Mhm.
Lakini tumetoka huku tumekuja sasa kisasa, ambapo tunatumia mambo mengine ambapo hatutumii hizo njia za zamani.
Mhm. Ehe. Na umefanya Naam. Naam. Na umefanya vizuri sana Bwana Thomas kutupatia historia na ukasema kwamba tumetoka kule sasa tumekuja huku.
Yes.
Na kama wasemavyo Waswahili ni kwamba kila hadithi huanza na paukwa pakawa. Tushaanza na paukwa. Sasa huku kwingine tulifika vipi? Pale ambapo sasa mwananchi akajua kana kwamba hii ngozi kumbe inaweza niletea hela.
Kawaida wenye kuweka ng'ombe ama wale wanaweka ng'ombe si kwa kusudi ya kupata ngozi, lakini kwa sababu wakipeleka sokoni wanauza, ama wale ikienda kwa vichinjio inachinjwa, alafu ngozi inapatikana pale.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hiyo hiyo ngozi iko na thamana ya chini ikiwa wakati imetolewa kwa ng'ombe, lakini unaweza iongeza thamana ambapo you preserve the skin, ambapo unaendelea kuhifadhi vizuri, unatoa manyoya ukipeleka kwa industry, alafu unaikuza kiwango kwamba hiyo ngozi ikifikia mwisho basi inaweza kutengenezwa kiatu.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo watu wengi hawaelewi na wajui kwamba hii ngozi inaweza kuwa na hela, lakini iko na hela.
Naam. Mhm. Mhm.
Nakuuliza kama hii leo tunaweza kuwa, for example, kama kwa sasa idadi ya Wakenya wote ni kama milioni 50 hivi ama 50 na kitu.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo kama tungalipenda kutoa ngozi ambayo inaweza tishia viatu ya milioni 44, hatutaweza kwa sababu idadi ya wale watu tuko na wao na ngozi inakuwa ni chache.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ngozi iko na faida, na faida yake nafikiri mtu akianza hii biashara inaweza kuwa inamfaidi zaidi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Naam, nikurudishe nyuma kidogo. Sasa tumetoa ngozi pale nyumbani, ama pia kama mtu anafanya biashara ya kuuza ng'ombe, tumeitoa pale, sasa tumepeleka katika kiwanda. Ikifika pale sasa katika kiwanda, mtaratara ni upi?
Yeah. Ikifika kwa kiwanda inaweza kwa kiwango kwa njia mbili ama njia tatu.
Naam.
Kuna ile njia moja ambayo kutoka kwa kichinjio ambayo inakuwa mbichi kabisa, ambapo inaenda straight away kwa kiwanda.
Mhm.
Na kama ngozi tuseme iko mbali kiasi, tuseme kama ni Northeastern, huwezi fika Nairobi manake huko ndio kuna viwanda.
Mm.
Hawezi fika hapa. Hiyo ngozi ikiwa Northeastern ama kwingineko inahifadhiwa pale kwa muda.
Naam.
Yeah, that is inawekwa chumvi, alafu ikiwekwa chumvi inakuja tena kwa kiwanda.
Mhm.
Kuna ingine pia
Mm.
inaanikwa and then kwa frame alafu inakauka. Kwa hivyo ikifika kwa kiwanda inaweza kuwa kwa njia tatu: ile imekaushwa na chumvi, ile imekaushwa kwa kuanika, na ile imekuja direct kwa slaughterhouse.
Mhm. Mhm. Kwani kwa najua. Mhm.
Kwa hivyo mwenye kiwanda ndiye anachukua, alafu anajua hawezi changanya zote, kwa sababu akichanganya zote hazitakuwa na end good results, eh.
Ah. Ama ehe.
Kuna zile kwa mfano stage ya kwanza ni kuweka hii ngozi kwa maji ili ilowe maji, ili kemikali zile zinawekwa zipenye ndani.
Naam.
Kwa hivyo tayari ile iko na unyevu kutoka kwa kichinjio, ukiweka na hii imekauka hazitaenda sambamba.
Itaharibu. Ehe.
Hii moja ambayo imetoka ikiwa mbichi pia ukiipatia muda sawa na hii ingine imekauka kwa jua, itaharibika, kwa sababu ukingojea hii nayo iloe maji na hii ilikuwa na maji itaharibika, itakuliwa na wadudu.
Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo jambo la kwanza ikifika kwa factory ni kuseparate, sort and separate, zile za wet sorted, zile zimekaushwa na zile ziko fresh.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mwenye kiwanda anajua atachukua kila bunch peke yake na ana process.
Naam. Mhm.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Naam, najua kidogo ni kama unaieleza vizuri, yani jinsi unavyoieleza Bwana Thomas, tayari mimi akili yangu nishaanza kuona ile picha, lakini mtazamaji, kama nilivyokujuza ni kwamba mwanahabari wetu Vera Mora atakuwa anatujuza mengi tu iwapo atafika katika hicho kiwanda mapema. Lakini sasa ndio tumepata hizi tatu, imefika kwenye kiwanda na kuna hili swala la rangi. Sasa sijui kama hapo ndio rangi huwa inawekwa au la.
Rangi inakuja baadaye kabisa.
Mm.
Kwa hivyo hii stage ya kwanza kuloa maji, unataka fibers ziwe zimeloa maji kiasi kwamba utoe manyoya. Kuna ngozi ile ambayo unaweza unda inakaa na manyoya na ile ingine unaunda unatoa manyoya.
Naam, kwa sababu tumebeba vibeti, unapata ukibeba kibeti labda ngozi yake juu bado yale manyoya yapo.
Yeah.
Ehe.
Hiyo ngozi tayari inakuwa imepitia kwa kiwanda na haiwezi oza.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hiyo ngozi imekuwa tayari imehifadhiwa kiasi kwamba haiwezi oza na manyoya haiwezi toka. Kwa hivyo kuna ile njia mwafaka ambapo kama anataka kutoa manyoya anafanya, na kama hataki kutoa manyoya anakaa. Kwa hivyo inalingana na mwenye kutumia hiyo ngozi mwisho atasema mi nataka ngozi yangu iwe na manyoya ama nataka ambayo haina manyoya.
Mhm. Mhm.
Yes.
Naam. Bwana Thomas, wacha tuingie kidogo katika mitandao ya kijamii kwa sababu tumesema leo tuko darasani na tunataka kujua hawa Wakenya jamani, baada ya kuchinja wao wanafanyia nini ngozi. Muteti anasema sisi kwetu hii ngozi tunaitumia kupikia supu. Sasa hawa hawapati hela, wanapata supu. Ehe, aya. Mwingine Ruben anasema sisi nyumbani kwetu tunaitengeneza kama kitanda, tunailalia, na sana sana katika jamii ya Wamasai. Nimeenda kule nikapata pia wengi wao wanalalia hiyo ngozi. Albanas anasema jamani, tunaipeleka katika viwanda na inatengenezwa viatu. Ehe, mwingine anasema nini? Watu wameongea vitu vingi hapa. Mili Chemutai anasema pia kimila ya kwetu sisi tunaitumia kama kitanda, watu wanailalia. Aha, na mwingine anasema nini? Mhm. Huyu Debs anasema mimi sikujua ngozi huwa inatumika. Kwa hivyo kwetu tukishamaliza kuchinja sisi tunapatia umbwa ashughulike nayo. Alafu Kipkoech Felix anasema kwetu sisi tunaitumia kuanika mahindi. Na mwingine anasema hapo ngozi tunaianika na tukianika vyombo nje vikauke tunaviekelea juu ya ngozi. Huyu ni Greatness Calvin. Kwa hivyo unaona hapa bado Wakenya ni kama hawajajua umuhimu sana wa ngozi. Hatusemi kwamba ikitengeneza kitanda si umuhimu, lakini labda wanafaa kujua kwamba hii ngozi inafaa itumike kihela. Bwana Thomas, wewe kama mtafiti, na tukiangazia sasa katika utafiti ambao umefanywa, ni kwamba ngozi Siku zilizopita watu ambao walikuwa wamejitosa katika hii biashara ya ngozi walikuwa wanasema kwamba ilikuwa na thamani ya juu sana, lakini kwa sasa wanasema kwamba hii thamani imeshuka. Ni kipi ambacho kimeharibika?
Kwa kweli zamani ngozi ilikuwa na thamana ya juu na nakubaliana nao kwamba imeshuka kidogo. Na imeshuka ni kwa ajili sisi hatutunzi hii ngozi yetu kwa kiwango ya juu. Kumbuka nimesema kutoka mwanzo pale, ng'ombe wakati anachinjwa hii ngozi inatakiwa kuhifadhiwa kwanza, isiharibike. Lakini kama itaharibika wakati huo alafu peleke sokoni, thamana yake inateremka chini. Kwa hivyo kilichoko ni kueleza wananchi ama wale watu ambao wanafuga ng'ombe kwamba ng'ombe iko na dhamana, amini ngozi kuna dhamana, na kile kinatakikana kwanza ni ngozi, ng'ombe ikichinjwa, ngozi inahifadhiwa kwanza.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unakuta kwamba kama ni mwenye kiwanda na anatengeneza hiyo ngozi zake. Kwa hivyo akipata ngozi nyingi ambazo grade iko chini kabisa, hakuna chochote anaweza toa pale. Kwa hivyo nataka ile kuna na grade ya juu. Kwa hivyo ni sisi wengi wetu wale wakuko manyumbani hawajaelewa kwamba hii ngozi iko na thamana. Kwa hivyo ni kwa sababu ya quality imeteremka chini. Zamani wazee nilikuwa naona kule nyumbani wanachinja wanaanika
Haraka.
haraka haraka, lakini tunatulia kwa muda. Kawaida kama tuko na sherehe unakuta kwamba tumemaliza ng'ombe, alafu siku mbili siku tatu ndio nasikia mtu akisema ile ngozi iko wapi, imesaulika. Kumbuka nimesema inasahau kabisa.
Yaani sherehe inafanya tunasahau hela.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu, hayo ndio mafunzo tunataka hao watu waelewe, na wakitutembelea tutawaeleza thamana yake.
Naam. Ehe.
Yeah.
Na mtazamaji, kumbuka alikuwa nimekujuza kwamba atakuwa na mwanauchumi studioni Bwana Sunday Oyolo. Karibu sana, akiendelea kuvuta pumzi na labda kupata tama la maji kidogo tu. Nirudi kwake Bwana Thomas. Sunday akipiga tu pumzi. Umesema kwamba aina ya, umezungumzia mengi, lakini pia kuna ule ambaye anauliza aina ya ngozi ambayo inafaa kutumika ni gani? Kwa sababu labda mimi nimechinja ng'ombe wangu na ng'ombe wangu ni mchanga na nataka hizi hela. Je, ng'ombe mchanga inawezekana? Mbuzi mchanga inawezekana? Ama tu ni ng'ombe na mbuzi na kondoo yule tu?
Ng'ombe yeyote hata hawa ndama wakichinjwa ngozi iko na faida, kwa sababu tuseme mimi kiatu ile yangu ile ninavaa leo imetoka kwa ng'ombe ambayo imekuwa kidogo.
Umevaa ng'ombe sasa.
Hii yangu ni ng'ombe. Yako naona sio ng'ombe, lakini
No. Eh? Hii yangu sijui mbona inakaa ngozi ya nyoka hii.
hiyo yako imewekwa chuma ambayo ilifinywa, lakini sio ngozi. Kwa hivyo unakuta kwamba kama tuseme tunataka kutengeneza kiatu ya askari.
No. Naam.
Askari kiatu yake inakuwa nzito kidogo. Kwa hivyo tutachukua ng'ombe. Tuseme tunataka kutengeneza kiatu ya watoto na kina mama, tutaenda kwa ile ngozi nyepesi kama ni mbuzi. Kwa hivyo yeyote ile itakuja kwa kiwanda, kumbuka nikuambia mwanzo ata separate.
Ah.
Kwa hivyo hiyo makundi makundi atayaweka kulingana na vile yatakuwa process pale ndani, kama ni za watoto, kama ni za watu wazima, kama ni za hii na kama ni za hii. Kwa hivyo na the end product kama kile kinatakikana kutengenezwa ndicho kitafanya hiyo ngozi ichukuliwe vile iko pande ile. For example, kama ni mfuko huwezi chukua ngozi ya sungura, haitawezekana kwa sababu inashoneka.
Ngozi ya sungura pia inatumika?
Hata ya wanyama pori inafanyika.
Ah, naam.
Lakini kilichoko kwamba kama kuna mtu anataka kufanya ngozi ya wanyama wa pori anatakiwa kuwa na license.
Aha.
Kuna wale wanahifadhi na kuna wale ambao wako na wanachunga hao wanyama wildlife.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima apitie kwa Wildlife Kenya na kwa ministry and then apewe kibali.
Naam.
Yes.
Shikilia tu hapo Bwana Thomas, tutakuwa natujuza mengi, angalau pia leo tujue kama uko na kibeti, kama uko na kiatu, ni ngozi kutoka kwa mnyama yupi. Lakini Bwana Sunday, tunaona kwamba hii bidhaa za ngozi haswa hapa nchini Kenya, sijui katika nchi nyingine, zinafananishwa sana na watu wenye hela nyingi. Wewe kama mwanauchumi, sijui kama unafahamu fika kwamba pesa ipo hapa ndani ya ngozi.
Pesa iko kwenye ngozi na jinsi mwenzangu alivyosema. Kenya haswa tu huko tunafanya karibu 40% ya biashara ya ngozi.
Inamaanisha kwamba over 60% ya ngozi tunayoitumia hapa tunaiagiza kutoka ng'ambo. Ndio unaona watu wanajigamba wakisema wamevaa Italian, wamevaa German made in America na vitu kama hivyo.
Ilhali tuko na ngozi yetu hapa.
Na hali tuko nayo hapa. Hapa Kenya, mtu wa kawaida, mtu mzima anakula takriban karibu kilo 15 ya nyama kwa mwezi.
Naam. Kwa siku ngapi? Ao. Bwana Sande, karibu nigutushe.
No, kwa mwezi. Sasa ukifanya hiyo hesabu, uangalie kwamba ni ng'ombe ngapi huchinjwa Kenya hii, na utajiuliza hizo ngozi huenda wapi.
Aha. Naam.
Hizo ngozi zinapaswa kuwa kwamba ziwe ni biashara. Kenya katika uchumi wetu tuna ile kidogo ambayo tunafanya, tunapata karibu 10 billion Kenya shillings ambazo zinaingizwa katika uchumi wetu kutokana na biashara ya ngozi.
Naam.
Na inaandika watu kazi zaidi ya 22,000, 22,000. Si ni 22,000.
Naam, 22,000.
Zaidi ya watu wanaopata kazi direct or indirect kutokana na biashara ya ngozi. Inamaanisha kwamba kazi ambazo tunaweza kupata hata zinaweza kuwa zaidi.
Zaidi. Naam.
Pesa ambazo tunaweza kupata hata zinaweza kuwa zaidi.
Zaidi.
Na hata viwango vyetu vya kimaisha.
Naam.
Watu wetu wanaume wengi wanafunga belt ambazo belt hizi ni za plastic.
Lakini wanaume wanafunga belti moja, mwanaume mwaka mzima ako sawa naye.
Hata leo nimekuwa nasi,
We Bwana Sande, hiyo belt uko na belt?
mimi niko na belt kulingana na kila kiatu changu.
Yes.
Manake mwanaume unakubidi uwe unapovaa viatu vya brown uwe na belt ya brown.
Naam. Ya brown.
Zinafanana.
Ukivaa belt ya black, kiatu ya black ilingane na belt. Na hivyo hivyo inatakana pia ilingane na saa.
Aha.
Mtu ambaye anajua mambo ya fashion na kuvaa inalingana hivyo.
Mambo ya fashion.
Na lakini watu wetu wengi utawapata wamevaa ngozi ni plastic. Na hata viatu utapata ni plastic. Ndio maana mara nyingi ukikimbia kidogo inakatika hapa juu, sababu zote ni za Kichina.
Naam.
Lakini ukivaa ngozi kama yangu, kama ya ndugu yangu, unakuwa kwamba inadumu, na unapoipiga rangi inashika, plastic haishiki.
Naam. Naam.
So ni njia ya pia ya kujiendeleza kama mtu, kama kiwango chetu cha maisha, na pia ni njia ya biashara ya kupatiana hela.
Naam. Na pia kibiashara. Naam. Unajua kuna jambo ambalo umesema na tumecheka ndio, lakini ni jambo ambalo linauma. Unapata kwamba Wakenya wengi sana tuko na bidhaa rasilimali hapa nchini kwetu, lakini tunajivunia kusema kwamba sisi tumevaa brands za kule nje. Patana na mtu anakuambia jamani, mimi nimevaa sitaki kuzitaja, lakini anajivunia sana, anaringa, ilhali tunafaa tununue viatu vyetu hapa nchini. Na labda ndio maana Rais William Ruto alikuwa amesema kwamba atahakikisha kwamba atapiga marufuku ununuzi wa viatu vya ngozi kutoka nje, ndio angalau tuweze kuinua jeki ngozi. Sijui unataka kusema nini Bwana Thomas kutokana na hili?
Nafikiri namuunga rais mkono sana kwa dhati, kwa sababu zile vitu za kuukuu zinakuja kama viatu ama mifuko, kwamba zinafanya hao watu wetu wanafanya kazi hapa, kazi yao inadidimia.
Naam.
Na unaona kwamba kama hii ngozi inatoka hapa ikienda mbichi kule, tunatafutia wale vijana wa kule kwingine kazi.
Kazi
Wanafanya kazi kule, they are very busy kule, lakini hiyo kiatu wanavaa siku mbili siku tatu wanatupa, na sisi tunaendea hiyo kiatu tunaleta hapa mtumba, tunaanza kuvaa. Hiyo ngozi imetoka hapa ikaenda kule ikawapatia kazi, ikakuja hapa kama mtumba.
Na ikarudi sasa kama mtumba.
Mimi naunga president mkono, si vizuri.
Naam.
Kwa hivyo sisi tuifanyie hapa na tuunde kiatu yetu hapa, alafu tufanye watu wetu wafanye kazi hapa.
Naam.
kile hata rais kuongezea. Kwa hiyo rais ameendelea kabisa, akaweka viwanda kadhaa katika Naivasha sasa.
Haya, nataka ushikilie. Naam, nataka ushikilie hiyo hoja ya viwanda. Tutakuwa tunaiangazia tukirudi kutoka mapumzikoni. Mtazamaji, kuna hivi viatu ambavyo ikifika saa 6 kule Mombasa tunaita saa 6 utanitambua, unaanza kuchomeka. Unaanza kusikia jamani, mbona nachomeka? Ukipigwa na jua unachomeka, ukisikia baridi vinakupatia baridi. Sijui kama hivyo viatu navitambua. Ndio hivyo viatu ambao Bwana Sande anasema achana navyo jamani, nunua kiatu cha ngozi. Nachukua mapumziko mafupi, nikirudi tutakuwa tunaendelea na mdahalo wetu wa biashara.
Ya ngozi na pia Bwana Sande akitueleza mengi kuhusiana na viwanda vilivyomo humu nchini Kenya. Usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu wa biashara ya ngozi. Nasoma tu jumbe zako katika mitandao yetu ya kijamii. Unajua tulikuwa tumekuuliza jamani, ngozi za wanyama mnaowachinja huwa mnafanyia nini? Namwona Irene anasema sisi tunatengeneza ngoma, haswa sasa ngoma za CBC tunazitengeneza na hizo ngozi. Charo Hanjari anasema sisi kwetu tunaiweka kama curtain, hakuna haja kwenda Isili kununua curtain ilhali ngozi ipo. Ehe, na huyu ni nani? Wycliffe anasema unatoa manyoya, unakatakata kwa vipande vidogo, unaosha vizuri, unaekelea kwa sufuria, unachemsha kwa moto wa kutosha, alafu unamwagilia chumvi, nyanya na kitunguu pamoja na kapilipili vizuri. Ukimwagilia hivyo unakula chakula kitamu. Bwana Sande, mbona mate anakutiririka? Umekula ngozi?
Nimetamani wewe jamaa. Lakini pia naye ajue, pia naye anakula faida.
No. Pesa.
Anakula faida. Maana yake ngozi ifahamike ya kwamba ngozi ni biashara.
No. Mm. Mm-hmm.
Ngozi kama kule ninakotoka kule magharibi, kila sherehe ni nyama.
Mm. Mm-hmm. Mnachinja ng'ombe.
Tunachinja ng'ombe.
Naam.
Mtu mzima akifa lazima tuchinje ng'ombe, na kukiwa na makumbusho ni ng'ombe.
Mm-hmm. Lazima mchinje.
Kila mara kuna kule kuchinja. Lakini jiulize, ngozi hizi huenda wapi?
Mm-hmm.
Mara nyingi utazipata zikiliwa na umbwa.
Mm-hmm.
Wachache tu kama ndugu yangu mtazamaji ndio huwa wanaigeuza kitoweo kama Afrika Magharibi ndio wanafanya hivyo.
Ehe, nilienda Afrika Magharibi wakanipatia nyama iko na pamoja na ngozi.
Ni kweli kwa sababu alternative kama hapa kwetu hiyo ngozi haina faida kwao.
Ehe.
Kuna wengine pia wataona ni waikule, kwa sababu kama ukipeleka kuuza pale na kuwa reject na haina faida yeyote, watafanya hivyo.
Ah. Mhm. Mhm.
Lakini kama tungejua ama tungewaelimisha wajue kwamba thamana, ukiweka thamana juu ya hiyo ngozi utapata faida 10 times kuliko kuikula.
Mm. Mhm.
Nafikiri wataacha kukula.
Na hii ngozi inauzwa pesa ngapi? Tuseme pale nyumbani. Mhm.
Sasa kama saa hii serikali, ndugu yangu Thomas labda atazungumzia kuhusu bei, lakini kama serikali sasa imeanzisha a whole parastatal ambayo inaitwa Leather Development Authority, na hayo inahusika haswa na mambo ya ngozi.
Naam, naam. Mm. Mhm. Ngozi. Mhm.
Na hivi majuzi nilivyokuwa nataka kusema before ni kwamba Rais ametenga kiwanda cha Naivasha ambayo itakuwa industrial park, na kile cha Dongo Kundu wapi Pwani, ambazo zitakuwa viwanda viwili vikuu ambavyo vinaenda kudeal na katika mambo ya leather.
Mhm. Naam. Kule pwani. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ile huku mashariki na haswa kaskazini, nyanda za kaskazini ambako huwa kwa ng'ombe hufa.
Mhm.
Kabla ng'ombe yako ife, jamani, chinja ng'ombe, toa ngozi, uza ngozi, hautaenda hasara sana.
Mm. Mm. Mhm.
Na katika nyanda hizi zingine za Rift Valley na kadhalika Masaini, utapata kwamba wakati wa kiangazi ng'ombe hufa tu na itatupwa na ngozi yake, haifai.
Mhm. Mm. Mhm. Naam.
Manake sasa ngozi imekuwa biashara, na vile ndugu alivyosema, hizo ni kazi.
Mhm.
Manake tunapochukua hiyo ngozi tunaiuzia Leather Development Authority na ama viwanda. Viwanda vingi hapa kama tulipokuwa tukikua, tulikuwa na factory kama Bata.
Mm.
Hichi kiatu changu ni cha Bata.
Mhm.
Bata ni kampuni yetu hapa.
Mhm.
Ili itoke kutoka kwenye sole mpaka kiwe kiatu, mpaka kiuzwe ndani ya Bata shop, vijana wengi wameajiriwa, wamepata kazi, ushuru tumepata, na maendeleo mengi katika viwanda tumeyapata kupitia pale.
Naam. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo tungependa kwamba tuhimize watu Waanze kuangalia ngozi kama biashara
Naam, alipogusia kwamba kabla ya ng'ombe wako kufariki heri umchinje utoe hiyo ngozi, ndio kuona ukitabasamu. Ngozi ya mnyama aliyekufa haihitajiki ama?
kabla hajafa.
Nilikuwa nataka kumkata kidogo lakini nikaacha kamaliza.
Naam. Mhm.
Kwa kweli ngozi ya mnyama yule amekufa inakuwa imeganda damu ndani, na hiyo damu ndio inashirikisha wadudu wale wanaanza kuharibu.
Mm. Aha. Naam.
Kwa hivyo akikufa tayari iko na shida, kwa hivyo
Shida hiyo.
Mhm.
ikitolewa ikui vizuri sana.
Mhm.
Ndio vile alimalizia na kusema kwamba kama angechinjwa
Kabla hajafa.
Kabla. Aha.
hiyo ngozi ingepatikana kidogo, lakini haikui ya grade mzuri.
Naam. Naam.
Ile grade mzuri ni ile ng'ombe iko hata grade 1.
Mm.
Imelishwa vizuri, haina diseases na imepelekwa kichinjioni na ngozi yenyewe imekuwa preserved within 6 hours, alafu inapelekwa kwa kichinjio.
Naam.
Hapo unaweza pata grade 1 na grade 2.
Mhm.
Hizi zingine zinateremka. Kwa hivyo mimi nitaendelea na kusema kwamba tuwahimize watu wetu kwamba tuwafunze na tuwasomeshe. Iko madarasa mengi ya kufunza Kenya
Na ndipo hapo nilikuwa nataka kuuliza, je, unahisi kana kwamba nchi yetu ya Kenya kweli imehamasisha watu hasa watu wa mashinani? Kwa sababu jumbe kama hizi hatukuzijua Bwana Thomas.
yeah.
Mm.
Kuna courses ama kuna mahali unaweza enda unasoma ngozi kuanzia ikiwa kwa mnyama mpaka kwa kiatu.
Mm. Naam. Mhm.
Kuna shule ambazo zinafanya hiyo kazi. Moja iko Kabete, inaitwa Animal Health and Industry Training Institute Kabete.
Mm.
Kuna Kenya Industrial Training Institute Nakuru. Then Njuzi University of Nairobi wameanzisha, Dedan Kimathi wameanzisha degree, na sia pipi sisi Kenya Industrial Research Development Institute.
Mhm.
We have range of courses, short courses for 2 weeks or a month, whereby we can actually work with the person who is interested tuende through kulingana vile nataka, kama ni kupreserve ngozi, kama ni kutengeneza ngozi, kama ni kutengeneza viatu, hivyo tuko na those courses kwa Kiridi hapa Nairobi na Kisumu.
Mhm. Naam.
Yeah.
Naam, na tunaona pia kuna ule utafiti ambao ulikuwa umetolewa kwamba mwaka 2019 walisema uagizaji wa hizi bidhaa za ngozi na viatu ulikuwa na thamani zaidi ya dola 89 milioni dola hizo. Alafu vile vile pia soko la ngozi ni dola za Marekani kama milioni 140, na ni kidogo kabisa ikilinganishwa na ile thamani sasa ya soko la ngozi la kimataifa ambao ni takriban dola za Marekani bilioni 150. Kumaanisha hapa Kenya tukijikakamua vizuri kuna soko.
Kuna soko na kuna pia sehemu ya uwekezaji, kwamba wale ambao ni investors ambao ni wa hapa na hata wale wa investors ambao ni wa ng'ambo.
Mm. Mhm. Naam.
Jinsi ndugu yangu Thomas alivyosema, tunapoacha hizi ngozi zikienda ng'ambo, pia tunapeleka pamoja na kazi za watu.
Mhm. Mhm.
Lakini tukiwasihi wale investor, huyo Mchina anayetaka kufanya viatu, kutuletea viatu, aje avitengeneze hapa hapa kwetu.
Mhm.
Tutapata viwanda, tutapata kazi, tutapata ushuru, tutapata rasilimali hapa.
Lakini Bwana Sande, wewe kama mwanauchumi, labda nikuulize hili, kwa nini sisi hatujiamini? Kwa nini tunaona kana kwamba ikipelekwa vitu China ndio vitu vinaboreka zaidi? Mbona tusijiamini kama Wakenya? Tatizo liko wapi?
Unajua saa hii tu juzi ndio tumekuja kugundua kwamba Buy Kenya, Build Kenya ni jambo.
Mhm. Mhm.
Lakini mara nyingi sisi sifa ni ule ukoloni wetu. Tulipewa ukoloni tukaambiwa kwamba kitu kizuri ni hata ukaambiwa kwamba kitu kizuri hata mwanamke mrembo lazima awe mweupe.
Kinatoka ughaibuni.
Lazima vitu vizuri lazima vitoke sasa ndio tumeanza kujua kienyeji ni bora pia.
Sasa ndio umeanza kujua vienyeji kumbe ni wazuri.
So hivyo
Huo ukoloni anasema ni wa mentally.
mental.
Aha.
Sasa kama tutaondoa huo ukoloni, nafikiri hiyo ngozi tutaunda hapa na kile ambacho kiko ng'ambo ile pia tunaweza kiunda hapa.
No. Mm.
Tuko na ujuzi, tumesoma na tumeelimisha watu kidogo kidogo hapa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
We are able to do that.
Na mashini zetu je, zinatosha? Ulikuwa umemalizia hiyo hoja Bwana Sande?
No, nilikuwa nasema hapa hapo unavyosema.
Mhm.
Sasa serikali imetupatia nafasi katika industrial parks.
Mm.
Imepatia jinsi ulivyosema mambo incentives kama ushuru.
Naam.
Imewapa wale wanaoleta viatu hivyo unavyosema sasa watagharamika zaidi kuvileta.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo itabidi kwamba tuanze kununua kala zetu na bata yetu. Maana yake viatu vya kutoka ng'ambo vinaenda kuwa ghali kwa sababu ya ushuru ambao sasa umelimbikizwa kwa kuagiza viatu vya nje.
Mhm. Gari. Mhm.
Na tunahimiza serikali iendelee hivyo hivyo Kuweka ushuru katika vitu vinavyoagizwa ili watu waanze kuvaa Kenya na kukuza Kenya.
Mm. Yaani mmesema ni cha lazima, hivyo ndo watoto wa
Sasa manake hamsikii, so itabidi kwamba tuwashurutishe, manake kuna chuma ya Kenya, wewe unaiacha chuma hapa, unaagiza chuma China.
Naam. Mhm. Unaenda China.
Na chuma ambayo iko China na huko ng'ambo, material yake mengi yametoka hapa hapa Afrika.
Naam. Aha.
Unajua hiyo ndio inaudhi.
Mm.
Maanake unavyoona hata nchi kama Gabon na Togo na Niger, material mengi ambayo yako kule yanaenda wapi? Inaenda France.
Mhm.
Kisha France wanatengeneza vitu wanatuletea sisi kama simu, rununu na kadhalika.
Ilhali sisi wenyewe tuko na uwezo.
Na hali tuko na material na tuna uwezo.
Mm.
Yeah.
Mimi nataka kuongezea hivi
Mhm.
kwamba kama serikali imetosa ushuru kiasi kwamba bidhaa ikae hapa, ni vizuri tuwe na mikakati ambapo wale wanataka kufanya hii kazi wapewe muda, lakini wawe wanaonyesha kwamba wanakuwa katika kile kiwango kinatakikana, na wapewe kama tuseme ni 5 years or 6 years or 10 years kutoka hapo, kwa sababu tukiwafungia hii vitu yote, manake we cannot consume all of it. Yeah, we cannot.
Mm.
Manake amesema ng'ombe ni wengi hapa na tukiwachinja wote hapa na tukwame nazo hapa zitaoza. Kwa hivyo ni afadhali au wengine tu hata kama wataruhusiwa, lakini wawe wamepatiwa viwango.
Mm.
Mwaka huu utakuwa umefika hapa, mwaka huu mwingine utafika hapa, mwaka huu mwingine utafika hapa.
Mhm.
Hili tulainishe kwa sababu viwanda vile vinafanya ngozi wakati huu ni vichache mno kulinganisha na miaka ya huku 90.
Mhm. Naam.
Zilikuwa about 20 na nafikiri ziko 5 na kuteremka chini. Kwa hivyo ni vizuri pia tuwe na mikakati na policy ambapo itawezesha hao watu wakue kutoka mahali tunataka waanzie kufikia kiwango ya juu, alafu tuite hao wengine they join us, alafu tuende pamoja.
Mm. Mhm. Mhm.
Otherwise we have enough material.
Mm.
Kitu ambayo lazima tutafanya, Bwana Thomas, ni unajua katika zile tunaweza kusema laws of economics, tuna demand and supply.
Mhm. Mm. Mhm.
Mara moja tu tunapokuwa na kwamba kuna demand ya juu, watu wanahitaji sana, supply lazima itafuata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hivyo ndio hivyo tutakavyokuza viwanda hapa.
Naam.
Maanake hivyo ndio serikali inavyosema.
Mhm.
Tutakapo kufanya kwamba vile vitu vinavyotoka ng'ambo havipatikani, na hali sisi katika ma TV na Google na kadhalika tunaviona, tunavitamani, itatubidi tutafute mbinu mbadala ya kusupply.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndio maana sasa wale watu ambao wanaovitengeneza kule itabidi warudishe viwanda hapa, manake material yetu iko.
Iko hapa hapa.
Tutaiweka gharama juu kutoa material yetu hapa, na tutaweka gharama juu kuleta vitu vilivyomalizika, vilivyoundwa kama viatu kukuja.
Mm.
Ndio maana sasa viwanda hapa vitafanya nini?
Mhm.
Takuwa
Vitakuwa.
Lakini
Lakini tutakapokuwa tukisema kwamba kwa kidogo kidogo, basi hapo hivyo ndio tutaendelea kugandamizwa, material yetu inaenda.
mm.
Na ukiangalia hata bei yenyewe itakuwa, mfano huwa najiuliza, ukienda Lamu katika port, kila mara utapata ng'ombe nyingi sana zinasafirishwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zinaenda wapi? Dubai na Saudia.
Mhm.
Viatu wiki ijayo vitakuwa kwenye meli vinakuja kutoka wapi?
Mm. Mhm.
huko huko
Dubai.
Huko huko.
huko huko.
Mbona sisi tusiwatumie hawa watu nyama ambayo tayari ishachinjwa, ishatoa ngozi?
Ehe.
Mimi nakuunga mkono kwa sababu
Tubaki na ngozi yetu sisi. Ehe.
Na hata unaona, kwanza nikwambie, Thomas hajakwambia, kuna mambo mengine ambayo yanatokana na ng'ombe, huu mdomo na meno yake na hooves ndio tunatengeneza rangi,
Eh. Naam. Mm. Ehe.
yenyewe
Aha. Rangi ya nini Bwana Sande?
na hiyo rangi ya kupaka viatu, rangi ya hii inatengenezwa hii mameno na vitu vingine ambavyo havitumiki sana, hooves zinatumika katika kufanya hizi horns
Inatengenezwa na mdomo wa ng'ombe. Aha.
Naam.
Pembe
Pembe.
Hizo sasa sana sana hata hii unaona ushanga, hizo hoofs na hizo bones
zinatumika hiyo.
Naam, nimeona shanga zile nzuri.
zinatengeneza hizo vitu. Hizo ndizo zinatengeneza mingi sana.
Naam.
Na mimi kuna jambo umefanya vizuri kusema kwamba ni afadhali tuwapelekee nyama.
Nyama.
Yes.
Kwa sababu naona hapa ni kama ujanja iko, kwa sababu wanapeleka ng'ombe na ngozi yetu.
Na ngozi na kila kitu.
Kwa hivyo kama wangepelekewa ngozi, I mean wangepelekewa nyama and then tuachwe na ngozi ingekuwa vizuri. Hapo nakuunga mkono.
Kwa hivyo Bwana Sande unasema tunapeleka ng'ombe alafu sisi tunaletewa viatu.
Sisi tunaletewa viatu. Kesho yake utapata meli imejaa inaleta viatu. Kesho yake utapata hizi shanga, unasema shanga yangu nilinunua Dubai. Dubai gani na hali ni ng'ombe yetu?
Ile mifupa.
Ile mfupa zetu. So lazima serikali na jinsi alivyo hii serikali inavyofanya.
Naam.
Na nataka kumuhimiza waziri wetu Kuria. Ako katika hili jambo sana na rais.
Naam. Naam.
Wanavisukuma haya mambo. Ni kwamba lazima tutafute katika kila chembe cha uchumi wetu, mazingira yetu, tupate jinsi tunavyoweza kukuza uchumi.
Lakini sasa kulikuwa na tetesi kidogo kwa sababu kuna wafanyabiashara ambao walijitokeza miezi kadhaa iliyopita na wakalalama, wakasema kabisa soko la ngozi ni soko ambalo hivi sasa ni kama hakuna tena soko. Lakini cha msingi zaidi walisema kwamba wanataka serikali ipunguze dhamana, kumaanisha pia Mkenya wa kawaida anajihisi kana kwamba amekandamizwa.
Hapana, unajua sasa hapa kuna jambo kabla Thomas hajasema, lakini ujue kwamba kuna tamaa pia.
Tamaa ya nani sasa, serikali ama wafanya biashara?
Tamaa ya sisi wa Kenya wafanya biashara.
Naam.
Na unapopata hata wale wanaopiga hiyo kelele, mara nyingi utawapata si wafanya biashara wetu, ni wale wa China ambao washakuwa majoni hapa, washajua jinsi wanavyopata hiyo ngozi. Sasa tumewekea vikwazo kana kwamba hawawezi sasa kubeba hizo ngozi. Lakini sisi lazima upende, kama umesema wewe unataka kubuild Kenya, lazima upende Kenya kwanza. Mbona unajenga ule uchumi na uchumi wako unagandamizwa? Kwa hivyo hata Wakenya lazima waanze kufikiria ya kwamba unapotaka, kama for example kuna wakati vyuma watu wanataka wavunje mambo yetu hapa, reli za barabara na kadhalika, na wachukue hivyo vyuma wavunje vunje wa export kama scrap.
Naam.
Uje unaumiza nani?
Ni sisi tunajiumiza.
Sisi tu Mkenya, naam.
So ndio hiyo mimi nasema ya kwamba lazima hata wale ambao wamekuwa wakifanya biashara, unajua tutakapojenga viwanda vyetu hapa vya viatu viwe vingi kuliko sasa vilivyo, demand tena ya ngozi itaenda juu na bei nayo tena itafanya nini?
Taenda juu.
Itaenda juu.
Taenda juu. Nakubaliana na wewe.
Kwa hivyo lazima tuanze mahali.
Naam, Bwana Thomas, ukigusia tu hilo, kuna hili swala ambalo pia kwa Mkenya wa kawaida unapata, nilitangulia pale ambapo nilimkaribisha Bwana Sande, nilisema kwamba bidhaa za ngozi zinafananishwa na watu wenye hela nyingi.
Yes.
Mimi tayari niko na kibeti kimoja niliweza kununua cha ngozi, na ukapata hicho kibeti kilikuwa ni 84,000 pesa taslim za Kenya. Lakini ni Mkenya yupi ama ni Wakenya wangapi ambao wataweza kununua bidhaa hii ambao ni 30,000? Kwa nini hizi bidhaa za ngozi sasa itafikia wapi pale ambapo tutapata angalau Mkenya wa kawaida pia yeye anaweza nunua kiatu, anaweza nunua belt ambao sio plastic na haitamuumiza kihela, kwa sababu viatu vinamuumiza. Ikifika saa 6 anachomeka na viatu ambavyo ni vya bei rahisi. Sasa anataka kuvaa ngozi lakini hawezi.
Ule utaratibu wa kutengeneza ngozi kuanza mwanzo mpaka mwisho ndio unafanya hii ngozi iende juu, kwa sababu kuna chemicals, kuna machine, kuna labor, kuna all those things are there, wako pale. Lakini sisi tuko na mtindo kwamba kile kitu kikikuja kwanza tunalia serikali, tunalia serikali, tunalia serikali in most cases.
Naam.
Sisemi kwamba uchumi wetu ni mzuri, lakini ni vizuri na sisi pia tunajibidisha na vile kulingana vile nilikuwa nasema hapo mwanzo, kama wewe ni mtu ni mfugaji wa ng'ombe, badala ya hiyo ngozi utupe, unaweza uliza inaweza fanywa kitu gani ili tu, at least kama unauza hiyo ng'ombe nyama, pia hii ngozi pia unauza.
Naam.
Kwa hivyo naona kwamba tukiwafunza hivyo na tuwaonyeshe kwamba hiyo ngozi iko na dhamana na kuiweka vizuri kutoka hapo mwanzo, nafikiri watakuja elewa. Bei labda itashuka chini, itashuka chini kwa sababu yeye ameuza nyama, ameuza maziwa na ngozi.
Kivipi?
Kwa hivyo hiyo faida yake, unajua kama hii ngozi ni kama ni byproduct, ilikuwa ya kutupa chini. Na kwa mfano kama tuseme Niko na ngozi sehemu moja ambayo ni 13 square feet.
Mhm. Mhm.
Na najua kwamba kiatu moja inakuwa ni 1.5 square feet.
Mm.
Kwa hivyo kama ni 13 square feet, hapo nitaunda at least 8 pairs.
8 pairs.
Mm.
So 8 pairs niuze na 1,000. Hizo ni elfu ngapi?
Mhm. Mhm.
8,000.
8,000.
Kwa hivyo unaona kwamba tukienda kwa njia hiyo hatutaona
Gharama itarudi.
Mhm. Itarudi chini.
gharama itateremka chini.
Ehe, kabla tujakuja kwa mwanauchumi, kwa sababu sijui kama hili linahusiana naye, kuna mwingine pia anadadisi, lakini mbona nivae ngozi na mara nyingi tunanunua bidhaa za ngozi na zinanuka. Sijui kama umepata hicho kiatu Bwana Sande.
Hichi changu hakinuki. Chako chanuka na ni ngozi.
Kiatu kama
Lakini zipo bidhaa ambazo zinatoa harufu.
Inamaanisha ya kwamba pia kule unakonunua unanunua kwa wale ambao wanafanya vitu rejareja.
Eh. Ah.
nafikiri hiyo wacha nijibu hiyo vizuri kwa sababu mimi nimeshakuwa na wao pale na wanakuja.
Mm.
Ngozi kama uifanyi vile inatakikana, utaratibu wake, kuna processes.
Aha. Naam.
Ukiruka process moja ama nyingine kwa sababu ya ukate expenses teremke chini, hiyo ngozi haitakuwa imefanywa vile inatakikana kufanywa.
Mm. Naam.
Kwa hivyo au kama unanunua ngozi yako kwa urahisi somewhere, kama mwenzangu vile anafanya amesema ni kwamba hii ngozi haikuenda vile inatakikana mpaka mwisho.
Katika
Mm.
Kwa hivyo haitakikani kuwa inanuka, la hasha.
Utaratibu. Mhm.
Inatakiwa kwamba ikienda mwisho na ikifuata mkondo vile inatakikana, hiyo ngozi itakuwa sawa sawa na itakuwa na hitilafu yoyote.
Mm.
Kwa hivyo hao ni wale wanataka shortcut, hataki kwenda kununua mahali inatakikana, hataki kwenda kununua mahali tunajua kwamba ni safe, anaenda njia ya mkato.
Mhm.
Hao ndio wako na hiyo shida.
Sijui mbona huyu Bwana Suleiman anasema muulize Bwana Sande ili swali. Anasema yeye kwao wanauzia wachawi na waganga hizi ngozi. Anasema sasa si umwambie Sande pia hiyo ni hela. Mwanauchumi huyu si anatengeneza hela.
Wakenya wakose kuwa na vijisababu. Tunasema ya kwamba pale ambapo tuko sasa ni nchi ambayo tunataka iendelee.
Naam. Mhm.
Tunasema uchumi wetu ni hauko katika hali nzuri, lakini tunasema kwamba serikali hii ina mipango fulani na policy analysts kama sisi na wana economists tunaanza kuona kwamba kuna njia ambayo inaweza kufanyika, na hii mipango yote itahitaji Wakenya na pamoja na serikali.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Nimekuambia kwamba market ya ngozi Kenya iko 60% less. Maanake saa hii tunafanya tu about 40%.
40%, asilimia 40.
Tunasema ya kwamba pia katika ile 40% pesa tunazoleta katika nchi hii ni about 10 billion, 10 point something billion, na tunaweza leta zaidi ikiwa tutafanya 100%, 90% tunaweza kufanya.
Mm. Mm. Na tunaweza leta hata zaidi. Naam. Mm.
Viwanda vyetu vitakuwa.
Mhm.
Tuna ndugu amesema kwamba tulikuwa na viwanda karibu zaidi ya 20, sasa vimedidimia mpaka karibu ni 5 4.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho tunaweza kufanya.
Naam.
Na bei ya ngozi na bei ya bidhaa za ngozi itategemea jinsi Wakenya watakavyo react.
Mhm. Mhm.
Ikiwa Wakenya watasema ya kwamba ngozi ni pesa, usiache ngozi ya mbuzi, ngozi ya kondoo, ngozi ya ng'ombe iliwe na mbwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uenda katika vyuo ukafunzwe jinsi ya kupreserve ngozi, na ujue kwamba ngozi yoyote ambayo uko nayo ni hela.
Naam. Mhm. Naam.
Basi hapo tutakuwa na ngozi nyingi ambazo zitauzwa hapa katika market na bidhaa mingi ambazo zitatokana na hiyo ngozi, na hivyo basi bei itarudi katika hali ya
Mhm. Naam. Itaweza kushuka
Ya kawaida.
kawaida.
wastani. Naam.
Ni kama for example nikwambie, tukimalizia, kitambo sisi tulikuwa tunakula chapati Krismasi.
Tukimalizia. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa nini? Sababu bei ya unga ya chapati na mafuta ilikuwa ghali mno.
Lakini sasa hii wala chapati karibu kila siku.
Lakini kwa sasa kila siku, kila jamii, hata katika vijijini tunakula chapati.
Mm. Hata tukitoka hapo unaenda kutununulia chapati.
Tena leo nakula chapati. Maana yake na hivyo hivyo tu, hata hii viatu na bidhaa za ngozi, bidhaa za maana zitakuwa katika hali ya mtu ambaye anaweza kupata.
Mhm.
Hata kofia ziko za ngozi ambazo zitakuwa nzuri.
Haya. Ehe. Bwana Sande, asante sana. Tukimalizia kabisa Bwana Thomas, kwa manufaa ya mtazamaji wangu, hebu rudia zile shule, wengi wanauliza wanataka kwenda katika zile shule.
Yeah. Yeah. Shule ni tofauti, kuna wale wa kiwango wa chini.
Mhm. Naam.
Kama kwetu Kenya Industrial Research Development Institute tuko na courses kadhaa ambazo zinaenda mwezi mmoja na ama mwezi mbili.
KIRDI. Mhm. Mhm. Naam.
Sisi tunafanya courses kidogo, Design, shoe design, pattern cutting, stitching, mambo ya kushona and pia tunaweza fanya
Naam.
Preservation.
yes. So preservation tunaonyesha. Kwa hivyo kwetu ni short courses. We welcome them.
Aha. Aha.
Simply because kuna utapata wale ambapo hawajaenda shule, the formal training.
Naam.
Mimi ama kwetu kule KIRDI tunachukua hao wote because we want to impart them the skills.
Haya. Haya.
We do not mind about the education. Wale wamesoma soma kidogo wanaweza kwenda Ahiti Animal Health and Industry Training Institute iko Kabete.
Aha.
And then wakitoka hapo wanaweza enda University of Nairobi, kuna diploma na kuna degree, na Dedan Kimathi University
Aha, sawa. Na
Lakini mimi
ziko.
wakitoka hapo
naipigia upato KIRDI sana, ambayo iko na hivyo vitu na nimeona watu ambao wametoka huko naweza fanya.
tunafukuzwa Bwana Sande. Sande, unajua umetuahidi chapati na mimi nataka niile.
Asante.
Tunafukuzwa hapa studioni. Mtazamaji, amekuwa ni Bwana Thomas Kile, mtafiti mkuu KIRDI, na amesema vile vile unaweza enda pale shuleni utapata mafunzo ya kujifunza mengi kuhusiana na masuala ya ngozi, na pia tumekuwa na mwanauchumi wetu Bwana Sande Oyolo. Ni fahari yangu sana kuungana nanyi katika studio zetu za NTV, na kwa wote ambao wamezungumza nasi ndani ya NTV Sasa tunasema asante. Mengi zaidi ni mwendo wa saa 7 kwenye taarifa zetu za NTV ya dhuhuri, na kusihi usiende mbali. Kwa heri.